Pendeza ile mbani, umetisha kinyama.
Asante.
Unajiandaa kwenda kumpeleka bwana mdogo, au sio?
Ya.
Lakini naona kinyonge, shida nini? Yaani unahisi ushalia mpaka basi.
Ha, yani ninahuzunika sana. Unajua ni watu ambao nilikuwa nishawazoea, tena wameniacha, yani nimebaki nahuzunika.
Yaani familia imebaki yote na kuangalia wewe kama mwanamke.
Kama mimi mwanamke, baba mkwe tu.
Umeachiwa baba mkwe.
Ya.
Yeah, okay, poa. Vipi sasa kuhusiana na shemeji yako? Tumekuona tu uko peke yako hapo ndo unashughulika nini maelekezo, lakini tujamuona mke mwenzio. Leo hajafika mke wa Fighter.
Ya, leo hakufika, yupo kwao.
Kwa nini?
Ah, ameona tu abaki kwao.
Au walimkataza kuwa wasije?
Hapana, hawezi wakamkataza, amejisikia mwenyewe tu.
Si unajua lakini leo ni siku ya mama mkwe wake kuondoka, mume wake kuondoka pia. Hata angefanya jambo la kuweza kumleta mtoto, lakini pia hatujaweza kumuona mtoto hapa.
Jana tu ndo alikuja na mtoto ila leo sijamuona. Naona labda amejisikia tu asije.
Au aliona atalia sana naye.
Labda unajua ni mume. Japokuwa vurugu ilitokea katikati, lakini ni mume.
Hivi unaweza kutuambia shida ilikuwa ni nini mpaka mke mwenzio akaondoka au mke wa shemeji yako akaondoka kuweza kwenda kwao?
Ah, vurugu ni ya mke na mume, siwezi nikaingilia, hata siwezi nikaweka hadharani, hapana. Japokuwa najua lakini siwezi nikaweka hadharani. Yeah.
Yeah, na vipi kuhusiana na mke mwingine ambaye Fighter anamtrendisha sana au alikuwa ameshamtangaza ni mke wake na anataka kumuoa na alikuwa na ratiba ya kuweza kumvisha pete. Wewe kwa upande wako unaweza kuongelea vipi?
Ah, mimi niliona hivyo ni vya kwao. Ni vya kwao vya wao wawili, ila sisi hatukuwa najua. Ya, ilikuwa ni vya kwao tu.
Kwa hata familia hamkujua chochote.
Hakuna tukujua chochote. Ilikuwa tu ni vya kwao hivi.
Sasa siku si siku Fighter kashaondoka, umebaki wewe na P na baba mkwe wako, mara mke wa nani wa Fighter huyo mpya akaja hapa, utampokea?
Ya, nitampokea, mimi nitampokea kama msanii. Ya, nitampokea kama msanii kama
Kwa nini umpokee kama msanii na wakati anakuja kujitambulisha kama bi mdogo wako?
akuja kujitambulisha kipindi Fighter alikuwa yuko hapa. Sasa nataka kuja kujitambulisha juu Fighter imeshaondoka hapa. Mimi nitampokea kama msanii tu. Ya.
Ndio from nowhere tu anafika, mimi hivi na hivi nimekuja kujielezea na ujauzito wa Fighter. Wewe kama wewe hautampokea kweli? Na unajua ni mwanamke mwenzio, utakuwa kipaumbele zaidi ili kuweza kumsupport kama mwanamke.
Ah, inabidi tumpigie Fighter simu kumuulizia huku umeacha mtu anasema eti ana ujauzito ni vipi? Ah, yeye naye atajielezea ndio tutajua ukweli. Yeah.
Vipi kuhusiana na safari ya mume wako? Na najua mume wako naye nasikia hana siku nyingi sana hapa nyumbani. Nasikia naye siku si nyingi atabandikwa na yeye haondoke. Wewe kwa upande wako la jambo unalichukulia vipi au yaani unaliwaza kiasi gani?
Yaani hapo mnavyoniona eh? Mimi hapa sio mimi. Yaani nina mawazo nyingi kichwani. Ya, nina mawazo nyingi sana. Unajua mume kukuacha si kitu rahisi. Sio kitu rahisi sana. Yaani hiyo siku nitahuzunika sana kuzidi kama leo. Nitahuzunika sana tena sana, ila ni vitu ambavyo vishapangwa, siwezi nikapangua.
Kwa hiyo unaweza kusemea kwamba Mama P yeye amefurahia hili jambo, ambaye ni mke mwenzio, mke wa Fighter.
Hamna kufurahia, lakini yeye sasa ataenda huko na ataenda.
Nahisi ni kwa nanili kwa maelezo ya mume wake na kwa alivyotuambia, hana uhakika kabisa kama anaweza akaenda kumsindikiza. Kweli hata mama mkwe wake ndo atashindwa kweli kumsindikiza wewe kama wewe?
Ah, labda kufika hapa ila ataenda kuwashindikiza, aweza akakosa kwenda kuwashindikiza, aweza akakosa kabisa. Hawezi.
Okay, ungependa kuongea nini kuhusiana na safari ya familia?
Mimi nawatakia safari njema, Mungu awatangulie wafike salama. Yeah.